Happy new month wapenzi watazamaji popote mlipo, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Mwenyezi Mungu anazidi kuwapea afya njema. Kila ambacho nawatakia ni mwezi wa mibaraka, mwezi huu wa nne, na kila ambacho naomba kama iwapo unanitazama tuweze kutakiana mwezi mpya wa Aprili wenye baraka tele. Niruhusu niweze kuanza kanda hii kwa kuweza kuwashukuru enyi nyote wale ambao mliweza kujitokeza tukaweza kumsaidia Mama Monica, mama ambaye alikuwa anahitaji msaada wetu. Mama Monica ni single mother. Mama Monica alikuwa ama ni mama ambaye ni mgonjwa na yuko na watoto wane, na alikuwa analala kwa cube kama hii ambayo mumeweza kuiona hapa. Lakini kwa mapenzi yenu na ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu mkaweza kujitolea, tumeweza kujenga nyumba, milango, kila kitu kimeweza kukamilika. Kitu ambacho kimeweza kutukosa peke yake ni hela za kuweza kuwalipa mafundi ambazo zinahitajika 16,000, lakini kuna wale ambao wameweza kuchangisha 3,000, 2,000, wameweza kuchangisha 500, 200. Tumeweza kukusanya shilingi 11,000 na zile ambazo zimeweza kutukosa ni shilingi 5,000 tuweze kuchanganya na hizi 11,000 ziweze kujaa 16,000 tuweze kuwalipa mafundi ambao waliweza kutusaidia kazi nzuri. Hii ni project yenu ambayo mliweza kujitolea na hatimaye imeweza kufika kikomo. Kwa hivyo kile ambacho naomba ni challenge tu ya shilingi 200, 300, 500, 100, 1,000, 2,000 tuweze kujaza hizi shilingi 16,000 tuweze kuwasaidia hao mafundi. Zile ambazo zimekosa tu ni shilingi 5,000. Kwa hivyo kwa mapenzi yenu na ya Mwenyezi Mungu ninaamini kwamba tutaweza kumaliza hii projekti maybe leo ama kesho. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri. Serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto na msaidizi wake Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wa Kenya Kwanza wameanza kumtafuta aliyekuwa Super CS in Uhuru's regime Bwana Fred Matiang'i kutokana na ile kazi nzuri ambayo aliweza kuifanya, ambayo hamuna cabinet secretary ambaye ameweza kufanya kazi kama ile ya Matiang'i katika hii serikali ya Kenya Kwanza. Serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ilikuwa na mawaziri ambao walikuwa ni wachapakazi na hawawezi wakasaulika na hawawezi wakalinganishwa na mawaziri wowote wale katika hii serikali ya Kenya Kwanza. Uhuru's regime was the best. Ilikuwa na mawaziri ambao walikuwa ni wachapakazi wenye walikuwa wanajitolea, and that's why wameanza kumtafuta Bwana Fred Matiang'i. Mawaziri hao ambao walikuwa ni wachapakazi katika utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ni kama vile Bwana Fred Matiang'i, marehemu George Magoha. Tuko na mawaziri wengi ambao akina Mutahi Kagwe wenye walikuwa wanajitolea kuweza kufanya kazi kipindi kile cha Uhuru Kenyatta. Kipindi cha William Samoei Ruto, let me tell you Maina, I'm telling you this 100% sure. Mawaziri wote wameweza kuwafeli wa Kenya. Hamna kitu ambacho mawaziri hao wameweza kufanya ambacho Wakenya wataweza wakajivunia. Hamna kabisa. Hii serikali totally haikukuwa tayari kuweza kuongoza, mpenzi mtazamaji. Angalia sekta kama hii ni security. Watu wanazidi kuaga upande wa Mandera, Marsabit, Baringo, bandits wanazidi kuwahangaisha Wakenya. William Samoei Ruto ameweza kulilalia hilo jambo. Talk of education, mashule yaliweza kulazimika kuweza kufunga mapema only because serikali haikuweza kutuma what we call student capitation kuelekea kwa mashule. Talk of health sector ambayo ilikuwa inaongozwa naye Mutahi Kagwe. Kipindi cha Mutahi Kagwe alikuwa ni mchapakazi. Serikali hii ya Mheshimiwa Ruto tunashuhudia madaktari wakiwa wanaandamana hapa nchini, wakiwa wanagoma, alafu wagonjwa wakiwa wanazidi kuumia, wanapoteza maisha yao kule hospitalini. So kutokana na hili wameweza kuwafeli wa Kenya totally. Lakini cha kushangaza mpenzi mtazamaji, Viongozi ambao wako kwenye serikali ya Kenya Kwanza wameweza kuanza kumtafuta aliyekuwa Super CS Bwana Fred Matiang'i baada ya serikali hii kuweza kuwafeli wa Kenya. Unanielewa? They have realized that Bwana Fred Matiang'i alikuwa anafanya kazi nzuri katika utawala wa Uhuru Kenyatta. Lakini kipindi kile kulikuweko na Tanga Tanga movement ambayo ilikuwa inaongozwa na William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua. Hawakukuwa wanaona umuhimu wa Fred Matiang'i. Sasa hivi viongozi wa Kenya Kwanza ambao walikuwa kwenye Tanga Tanga movement wameweza kuona Matiang'i alikuwa ni kiongozi ambaye ni mchapakazi. Na haya yote yanajiri kipindi ambapo Fred Matiang'i ameweza kupotea kabisa, hajulikani kama yuko hapa nchini ama aliendelea na taaluma yake ya uprofesa. By the way, not a professor, lecturer. Unajua Fred Matiang'i ni mhadhiri, by the way, ni lecturer wa university. Fred Matiang'i ameweza kunyamaza kabisa, inaonekana kwamba aliweza kurudi katika kazi yake ya ulecturer. Serikali hii ya Bwana Ruto ikiwa inaongozwa naye gavana wa kaunti ya Nairobi Bwana Johnson Sakaja, kipindi ambapo alikuwa upande wa Kisii, aliweza kusema kwamba Bwana Fred Matiang'i anapaswa kuweza kurejeshwa kwenye serikali awahudumie wa Kenya, because they have realized that despite waliweza kukosana na Fred Matiang'i kisiasa kipindi cha kampeni, Bwana Fred Matiang'i yeye ilikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajitolea kuweza kufanya kazi. Hakukuwa anabagua huyu, hakukuwa anasema kwamba sasa huyu tunamfanyia hivi na hivi. Alikuwa ni mchapa kazi, and that's why mtu kama vile Bwana Johnson Sakaja ameanza kumtafuta Super CS Bwana Fred Matiang'i aweze kurejeshwa afanye kazi.
Mnakumbuka Dr. Matiang'i? Hata kama kwa siasa hatukukubaliana, that was a sterling public officer. Unajua mimi husema mgala muue na haki mpe. Justice Maraga, Supreme Court, Justice of the Supreme Court of Kenya, diligent, honest, beyond reproach. Umesikia kesi yake? Hakuna. Please keep churning out such. Mosiria.
Bwana Fred Okengo Matiang'i alikuwa ni top performing UHURU'S CS, yani yule kiongozi ambaye hakukuwa anashikilia ministry moja. Anaweza akatolewa Ministry of Internal, aambiwe kwamba sasa wewe shughulikia mambo na mgomo wa madaktari. Anaweza akatolewa upande wa insecurity, aambiwe kwamba sasa wewe shughulikia swala fulani. Alikuwa ni kiongozi ambaye ni mwelewa, alikuwa anajua jinsi ambavyo anachapa kazi, and that's why aliweza kuleta changes katika wizara tatu: ICT, Education pamoja na Interior Ministry. Maswala ya usalama wa nchi la taifa aliweza kuleta mabadiliko. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, share kanda hii kuelekea kwa grupu moja ili tuweze kuendelea mbele. Bwana Fred Matiang'i, kitu ambacho kinafanya anakumbukwa, ukiangalia mambo na ICT, aliweza kuleta mabadiliko hapa, mabadiliko makubwa hapa nchini. Sekta ya education hapa nchini, the only CS mwenye aliweza kumaliza kabisa visa vya wizi wa mitihani, akaweza kuleta sanity between ya watoto wa matajiri pamoja na watoto wa maskini ni Fred Okengo Matiang'i, kitu ambacho serikali hii ya William Samoei Ruto imeweza kushindwa kufanya. Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i, kitu ambacho kinamfanya na anakumbukwa na kuweza kutakikana aweze kurejeshwa kwenye hii serikali ni policies nzuri. Bwana Fred Matiang'i kuanzia mwaka 2016 kipindi ambapo aliweza kupelekwa kwenye Ministry ya Education, Aliziba kitu ambacho kilikuwa kinaitwa wizi wa mitihani. Kulikuweko na wale walimu ambao kazi yao tu ilikuwa ni kupokea mishahara, lakini ikifika kuattend classes wale walimu hawakuwa wana attend. Fred Matiang'i made sure that hawa walimu wanarudi shuleni na kuweza kuwafunza wanafunzi. Alikuwa anapita kwa mashule, anaangalia ile register ambayo inaonyesha kwamba mwalimu fulani hakukuja, na alikuwa anahitaji majibu, mbona yule mwalimu hakukuja. Meaning Fred Matiang'i aliweza kuleta mabadiliko kwa upande wa education. Lakini saizi ikifika kipindi cha mitihani, leakage inatembea hapa nchini chini ya utawala wa Rais William Samoei Ruto. Meaning Bwana Fred Matiang'i was the super CS, and that's why Wakenya wanamkumbuka, viongozi wanamkumbuka, wanataka iwapo nafasi itapatikana aweze kurejeshwa, tuweze kupata huduma bora katika taifa la Kenya. Talk of interior docket, mahala ambapo Fred Matiang'i aliweza kupewa yeye kama waziri wa usalama wa ndani baada ya Joseph, alikuwa anaitwa Joseph Nkaissery kuweza kuaga dunia. Bwana Fred Matiang'i aliweza kuleta usalama, akaweza kuleta sanity katika docket ya Interior Ministry. Barabarani haukukuwa unaona maafisa wa polisi wakikusanya hongo kwa sababu walikuwa wanaogopa Fred Matiang'i. Ikifika kipindi cha production of passports, kipindi cha Fred Matiang'i, passport ulikuwa una apply leo, baada ya mwezi ama wiki tatu unaipata. Sasa hivi I'm astonished kuambia kwamba kuna watu ambao waliweza kukata passport last year, wanataka maybe kusafiri katika rubaa za kimataifa kwenda kutafuta kazi, hadi wa leo hizo passport hazijawahi toka. Na mtu ambaye anasimamia ministry ambayo ina produce passports ni Kithure Kindiki, wizara ambayo Mheshimiwa Fred Matiang'i alikuwa anashikilia. Chini ya hii serikali tumekuwa tukiona wananchi wakielekea upande wa Nairobi kutafuta passport, hawapati. Chini ya Matiang'i ukiweza kupiga simu useme eti kwamba passport yako haijakuja, wale ambao wako kwenye sekta ya production of passports watakiona cha mtema kuni. Lakini sasa serikali hii kuanzia juu mpaka chini ni marafiki, waliweza kupewa kazi because of they are friends with the president. Hawana ujuzi jinsi ambavyo wanapaswa kufanya kazi katika ministry zao. Kenya will miss the super CS Fred Matiang'i, and that's why umeweza kuona viongozi wameanza kumtaja Bwana Fred Matiang'i because alikuwa anafanya kazi, alikuwa anafanyia wananchi kazi kwa kuweza kujitolea, lakini viongozi wa Tangatanga waliweza kufanya wananchi ambao walikuwa wanamfuata William Samoei Ruto kuweza kumchukia Fred Matiang'i ili waweze kumuona Fred Matiang'i alikuwa ni mbaya, only because walikuwa wanataka waweze kupata kura. Bwana Fred Matiang'i aliweza kumaliza kabisa swala la bandits. Unanielewa? Aliweza kumaliza swala la bandits hapa nchini. Lakini chini utawala wa William Samoei Ruto, bandits wanawahangaisha wananchi, bandits wanaiba mifugo ya wananchi, lakini serikali ya Bwana Ruto imeweza kushindwa kufanya kazi. Ni wangapi ambao wanasema kwamba Fred Matiang'i aweze kurejeshwa kwa serikali? Jinsi ambavyo nimeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wakipropose kwamba Bwana Fred Matiang'i aweze kurejeshwa afanye kazi kwenye hii serikali ya Bwana William Samoei Ruto. Ni wangapi wanakubaliana kwamba Bwana Fred Matiang'i alikuwa ni mchapa kazi katika utawala wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta? Watu wengi wameweza kukubali kwamba Bwana Fred Matiang'i alikuwa ni mchapakazi. Huyu anaitwa Sheila Mongoi akasema kwamba true, I remember 2017 KCSE I was expecting an A but he gave me a D minor.
A very intelligent man. Unajua wanafunzi walikuwa wamezoea kwamba wanaiba mitihani. Unapata kwamba mwanafunzi ni yule mwenye aradanishi darasani, anaibia mitihani, anapata A, anaenda kusomea mambo na nursing, kosi inamshinda, anajinyonga. But Fred Matiang'i akaweza kuleta sanity, ile grade yako ambayo ulikuwa unasomea darasani ndio utapata. Kama huyu unaona anaridhika kwamba aliweza kupata D minor. Huyu anaitwa Vincent Onchengo. He served Kenyans and his boss diligently. His legacy will remain forever. He made us believe in education. Kitu ambacho nimeweza kukueleza. Mwanafunzi yeyote mwenye aliweza kufanya 2015, 2016 like me, zile grade ambazo tuliweza kupata zilikuwa genuine. I got a C plain. But ingekuwa ni wakati huu wa Bwana Ezekiel Machogu ningepata A plain. But ile grade ya C plain yenye nilipata 2017, when it's compared with A minor ya sasa hivi, grade yangu it's very strong than yenye wanafunzi wa sasa hivi wanapata, because wakati ule wizi uliweza kumalizwa. Monica Njeri akasema kwamba can't be forgotten, did exemplary job in education sector, served his nation well, a rare servant. He is a super CS, please come 2027. Kenyans loves you, sir. We will vote for you presidential. You are the only man who can serve our country, Kenya. God bless you, sir. Matiang'i still remains as the undisputed best public servant. Live long, sir. Ni wangapi ambao wanasema kwamba Matiang'i anafaa kurejeshwa afanye kazi? Maoni ya mwisho ni kutoka kwake Maki Kosgei, anasema kwamba bring him back, waache mambo ya siasa na ukabila. He is still the best, kwanza apewe education. Huyu ni Mkale mwenye anasema haya mambo. Kiongozi, yani huyu ni Mkale mzuri kabisa. Lakini Wakale wengine ndugu zetu waliweza kupewa taasubi ya kuweza kumchukia Fred Matiang'i eti kwamba alikuwa anamuhangaisha Bwana Ruto. Ruto hakuna mwenye aliweza kumhangaisha. Ruto alikuwa anajihangaisha yeye peke yake. Ndio maana unaona watu kama hawa Mark Koskei anasema kwamba Matiang'i aweze kurejeshwa, alikuwa ni super CS. Ni wangapi ambao wanataka Bwana Fred Matiang'i arejeshwe apewe kazi? Ama ni wangapi ambao wanataka Fred Matiang'i aweze kuuliza kiti cha urais? Na je, Bwana Fred Matiang'i akiuliza kiti cha urais anaweza akachukua? Na je, Bwana Matiang'i akichukua kiti cha urais ataleta uwazi pamoja na usawa katika taifa la Kenya? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako.